E bana, mambo vipi? Nite Mfuru, ukipenda nite bingwa misimu yote. Leo niko Bagamoyo. Unajua Bagamoyo kuna nini? Unajua kuna nini? Leo nipo na mkongwe wa filamu Tanzania hii ambaye ulishawahi kumfahamu kupitia miaka ya nyuma, Jumba la Dhahabu. Sijui ni nani? Twende tukamuone. Na hii ni FGA TV. Subscribe, comment, like ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Nifate. Nipo na mkongwe wa filamu Tanzania anaitwa MZEE Chilo. Nataka nimuulize namna gani kipindi cha ukuaji wake kuna vitu alikuwa anavifanya. Ni vitu gani nataka tuvijue, atukumbuke TBT yake. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Katika namna ya ukuaji wako, kuna kipindi ulikuwa unafanya vitu ambavyo kwa kipindi kile ulikuwa unajiona mjanja sana. Lakini sasa hivi kila ukikaa ukikumbuka unasema da, kile kitu nilikuwa yani ukikaa hivi unakumbuka sasa kile kitu nilikuwa nimezingua. Ni kitu gani mzee wangu?
Nilikuwa nafanya vitu vingi. Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro pale Moshi mjini. Tulikuwa tuna kawaida ya kwenda sehemu inaitwa Njoro. Tunachuma maembe. Saa ingine hata tumjui mwenye shamba ni nani. Ni kama wizi tulikuwa tunafanya. Unaona? Tukajiona ni wajanja sana.
Mzee anakuambia kipindi kile alikuwa anaona anafanya kama wizi, lakini alikuwa mjanja, ila sasa hivi akikaa anakikumbuka anaona da ese, kwa nini nilikuwa mwizi? Sasa mzee, session nyingine nilikuwa nataka nikuulize ili swali, ukipatia tunakuacha, kipindi kinakuwa kimeisha, ila ukikosea unatakiwa nikutajie nyimbo mimi alafu wewe uimbe. Ukikosea unatakiwa iangalie kamera yetu useme nimeyakanyaga. Uko radhi mzee wangu?
Sawa.
Sawa. Katika duniani nchi gani ndogo kuliko zote?
Sifahamu.
Mzee afahamu. Basi naomba mzee uniimbie nyimbo ya Marijani Rajabu yoyote.
Sifahamu.
Basi naomba nisaidie kuniangalia hii kamera useme nimeyakanyaga.
Nimeyakanyaga.